Tarehe 2 za mwezi wa 7 2010 kuna gari la mafuta roli ambalo lilifanya ajali hapa maeneo ya Sange Center na likaelekea watu kuanza kuokota okota kuchota yale mafuta kwa sababu ya wapeleke nyumbani, lakini mwisho wa siku ikatokea kwamba moto ukawaka. Stori zinasema kuna mtu alikuwa anavuta sigara ndio alosababisha moto na ukaunguza watu wengi ambao walipoteza maisha. Watu 301 walipoteza maisha pale pale, wengine wakapelekwa hospitali Bukavu, wengine Uvira, wengine wakafia hapa hapa. Na huu mlima, huu mnara ambao uko unauona hapa mbele nyuma yangu ndo mnara ambako walikuja kuzikwa wale watu wote. Ili hapa ni kaburi la watu walio wengi walizikwa hapa. Nilipata nafasi ya kuweza kuongea na mtu ambaye ni alikuwepo kwenye lile tukio, naye pia aliweza kuwa mwathirika, lakini mwisho wa siku Mungu akamsaidia akapona. Alikuwa na haya ya kuzungumza.
Naitwa Mitono Kibasa Franke.
Mitono Kibasa Frank, mwenyeji wa Sange.
Naishi hapa Sange.
Nimeambiwa kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kuwa na historia fupi ya kile kilichofanyika tarehe 2 mwezi wa 7 2010 nafikiri.
Ndio, kwanza mimi nimenusurika, niko rescapé deja, watu ambao walipona katika watu ambao wamekufa kwa ajali ya moto ambayo imefanyika tariki 2 mwezi wa 7 mwaka wa 2010 hapa Sange.
Ilikuwa kwa
Ya kwamba tumepata ile tatizo hapa kwetu Sange. Gari imeanguka kwa ajili barabara kwanza ilikuwa ya kidogo. La pili kumekufa watu wengi wa vijana, watoto kwa ajili ya kutazama kwanza kabumbu yenye ilikuwa finale ya 2010. Vijana wengi walikuwa nakimbilia kwenda kuangalia kabumbu.
Ilikuwa mechi kati ya Brazil
Ilikuwa Brazil kama na
2010. Okay, sawa.
2010 kwa ni final. Basi juu vijana wengi hatukuwa na nafasi za kuangalia michezo ya kabumbu, walikuwa wanashabikia sana waende waangalie ile kabumbu finale jinsi batacheza kwenye kile kibanda.
Kwenye kile kibanda.
Wakati roli kubwa ilifika pale kaanguka, vijana walikuwa wanachunga tu watazame mpira. Gari kisha kuanguka ikaonekana essence ikaanza kuchiririka pale. Wakati moto kwa kurepuka watu wakakufa sawa vile mvula. Na waza kulikufa watu 301.
Ilikuwa kwaje mpaka mafuta yakaripuka wakati alikuwa tu yanatembea? Watu walianza kufanya nini ili mafuta
Okay, wakati ile mafuta ilianza kuanguka, unajua hali ya watu hawana uwezo wakakuwa wanatoa wanaenda shota ile essence ile mafuta. Kisha baadaye moto sasa iripuka na wenyewe kwa wanaenda msoko na wenyewe kwa juu ni nafasi ya soko ni msantre na wenyewe kwa naangalia kabumbu na bainosa na bapastere hata MONUSCO FARDC bato tu akanza lungula directement pale. Lakini najua MONUSCO iko nachunga usalama pale na FARDC nao pia walikufa pamoja na watu wenyewe walikufa pale.
inakuwaje mpaka wewe ukapona? Nasikia ulikuwa mmoja kati ya watu ambao waliathirika.
Ndio. Mimi nilikuwa kwa mbali sana, kulikuwa mtu ambaye alikuwa anakimbia akakuwa kunikamata kwenye nguo kama na mimi nimponeshi, tukaanguka pale na mimi moto ikanibana na mimi nikavua manguo nikalungula, lakini wakanipeleka kwenye hospitali ya Uvira. Mungu akasaidia nikapona kwenye watu ambao walipona.
Kwenye familia yako wangapi ambao walipoteza maisha?
Katika jamaa yangu kulipotea watu wawili ambao walikufa.
Okay. Sasa leo tarehe 2 watu wanasherehekea hii. Kwa nini kamati yenu ambayo pia nawe ni mmoja wa memba wa kamati, hiki kitu mnashindwa kukifanya kuwa kikubwa zaidi? Kwa nini?
Asante sana. Sisi kama vile waanga wa moto, hasa wale wa rescapé na wajane ambao wamebakia hawana uwezo, tunaomba serikali tusaidie kwa ile siku. Ni sikukuu ya kusaidia watu sana, juu kwa watoto wetu ambao wamebakia mayatima, ambao wamewaacha wakingali na mwezi mmoja na mimba na wengine mwaka mmoja, kwa ajili na kwanza wanashindwa hata na kusoma juu ya nini, ba mama hawana uwezo. Na ile siku tunapenda ile siku ni siku kubwa sana, kila mtu yoyote kuiheshimia, kwa ajili watu wote ilikuwa ni mchanganyiko, kwa ajili watu wamekufa wengi sana na ile ajali, kwa ajili ya watoto kwa wanajua kama ajali ikifanyika tena kesho asiongele ile erori kubwa.
Idadi ya wajane ambao wamebaki unaweza kuwa unaijua ni wangapi?
Ndio tulikuwa na idadi ya wajane ambao wamebakia 156 personnes.
156, na watoto ambao wamebakia kusema wa mayatima ambao
Watoto ambao walikuwa wanabakia mayatima ilikuwa 268.
258.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu zaidi ya 380 400 ambao wanakosa mahitaji muhimu.
Mahitaji muhimu.
Naam, tuzungumzie sherehe ya gisi imeenda. Tumeona Watu wamekuja lakini ni wachache sana. Hapa hapa Sange tu, kwa nini mnashindwa kuhamasisha kwa hapa hapa Sange?
Ile tunaona kama watu wengi wapa Sange wanakosa, yani sema sensibilisation juu ya nini? Inapasha serikali kutia mkono na mkazo kwamba watu ile siku inapaswa kuwa wanaisherekea. Kwa ajili watu wameiachia saa vile zile familia wale wa rescapé 63 na wale wajane ambao wamebakia tu, inaonekana ndio wa kidogo, na kanisa Katoliki tu ndio iko na tusupport. Mimi tunaomba serikali kwa kutusaidia kwa kusensibiliser watu wote tukue tunasherehekea ile siku kwa ajili ya kujulisha watu kitu ambacho kimefanyika, na Kongo yote nzima imefanya kilio ya siku 3 mpaka rais yeye peke alifika hapa na kwenda natazama wale ambao wamenusurika kwenye mahospitali.
Kuna watoto wa Sange ambao wanaangalia Tanganyika TV wakiwa wako nje ya nchi. Wale wanajua nini kuhusiana na elimu. Wameshawahi kuambia juu ya hiki? Na kama hamjawahi, sasa hivi wanaangalia, unaweza kuambia nini kama ukiwa memba wa kamati ambayo inahusika na yale majanga?
Ndio. Kwa leo tunataka waambia tusaidiane nao, wale watoto watusaidie kwa ajili ya nini hii mwaka tuangalie namna gani tutaendelesha ile siku na watu wote waisherekee kama ni siku yenyewe walipoteza wa ndugu zao, baba yao, wa mama yao, kwa ajili ya kuiendelesha tukue tunaikumbuka kwa ajili ya watoto ambao watakomaa wakuwa wanajua ile historike imefanyika Pasange, na dunia nzima yote imeshangaa kwa kuona watu wanakufa sawa vile nyama.
Naam, pia nikapata nafasi ya kuweza kuongea na chef de cite, mkuu wa kijiji hapa, naye pia alizungumza kwa nini maandalizi haya yanakuwa ni madogo, hayapati uzito mkubwa, na akasema kwamba kama serikali wanatarajia kufanya nini kwa siku zijazo. Tumsikilize.
Matabishi Nyange Martial.
Kuna vitu ambavyo nitaka tuzungumze siku ya leo, ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa 7 2010, watu zaidi ya 301 walipoteza maisha kwa ajali ya moto. Sasa kwa nini Sange watu kama site mnashindwa kuchukulia hii kitu kwa uzito?
Asante sana kwa swali lile ambalo nauliza, ni swali nzuri sana. Sange, kwa nini watu wanachukulia hali hii ama Kawaida haiko, wanaona kama vile haiko kitu ya kilo.
Kawaida sana?
Lile ambalo utajua kwanza ni kujua ya kwamba sisi ambao tunakuwa kwa uongozi wa site kwa siku ya leo tunakuwa wa viongozi wapya. Tumeingia kwa site ya Sange hapa miezi inayopita na tukakuta vitu vingi vinaharibika, vinazagaazagaa. Ni wakati ambapo tumejitia ya kufanya mipangilio ya kila kile ambacho kimeharibika, na hii journée ya le 2 juillet ni kitu ambacho kimefika haraka, tungali na wakati mdogo ambao tuko tunapangilia vitu. Ikakuwa tunajua ya kwamba kuna kamati ambalo linahusika na ile mambo ya Waafrika au wa sinistre. Tumeachia kwanza kamati ile wakati ya kwamba tuangalie lile ambalo wataweza wakafanya kama vile walikuwa wakifanya kwa miaka iliyopita. Sasa kisha kuwachunguza, tumekuja kuona ya kwamba yale ambayo wameyafanya kweli wameyafanya kwa hali yao kama vile kamati, lakini wanaomba washindikizwe zaidi na serikali, kwa sababu watu ambao wamepotea au watu ambao wamekufa kwa ajali ile ni watu wa serikali ya Kongo.
Na kama serikali sasa hivi kuna watu ambao wamepoteza ndugu, jamaa na rafiki, wajane na yatima wako, mshawafanyia nini? Mnawatembelea ama kuna kitu chochote ambacho mnafanya juu yao?
Ni kweli kuna kweli kamati, na ile ambalo nitakwambia kwanza, serikali ndiyo inawajongelea kwa sababu serikali imetoa nafasi kwanza ambayo imewapatia wajenge, na leo wanakuwa nafasi ambapo wanaita Avenue Mama Emo, tunakuwa mkartie mkata la Kinanira, na mengine yale ambayo yataweza yakaonekana ya kwamba yamekuja kama vile ya kuwasaidia sisi kama vile serikali tuna yaunga mkono wapate kuyapata kama vile wao wanakuwa wasinistre wa ajali ile ya moto.
Ya moto. Kauli yako ni ipi sasa kwa wakaji wa Sange na wa Uvira na Kongo kijumla, na wale ambao wanakuangalia watoto wa Sange ambao wako nje ya Sange? Unawaambia nini?
Nadhani kauli yangu ni nini? Kauli yangu ni kusema kwamba kisha kuona udhaifu ambao ulikuwa umefanyika ajili ya maandalizi ya sherehe hii na ni ya plito ya sikukuu hii, kauli yangu ni kwamba hii sikukuu, na ni lile ambalo nimesema jana nilipohutubia, ni kwamba ni sikukuu ambayo itakuwa inaandaliwa vizuri na serikali, isiachiwe tu hii kamati ambayo inakuwa ni kamati ya watu walioathirika. Tuiandae vizuri, iheshimike kwa wakaji wote wa Sange, wakaji wa tarafa la Uvira, wa Jimbo letu la Sud Kivu na Kongo nzima, kwa sababu ni neno ambalo limegusa Kongo nzima. Kauli yangu ni kwamba yale ambayo tumeona ya kwamba yamefanyika vibaya, mwaka unaokuja tutayakosoa na tutafanya mambo ambayo itasikilika na kuheshimika ya kwamba hii sikukuu imebaki ndani ya vichwa vya wakongomani wote.
Nikapata nafasi pia ya kuweza kuzungumza na mkuu ama president wa vijana, wanaita president de jeunes wa hapa Sange. Pia tulipiga naye story na akazungumza kwa nini vijana wanajiacha nyuma, wanashindwa kusukuma hichi kitu kiende mbele kwa level za kimataifa, naye alikuwa na mengi sana ya kuzungumza.
Mimi ni Ndamwira Rwigura Remi, kiongozi wa vijana site ya Sange.
Unaambia nini vijana juu ya siku ya leo?
Tunaambia vijana wajue ya kwamba siku ya leo ni siku kuu ambayo tumepoteza watu wengi wengi sana ambao wamekufa katika ajali ambayo imetufikia ya moto ya tariki 2 mwezi wa 7 2010, ambao tumepoteza watu wengi zaidi. Na tunawaambia vijana waangalie gisi watakuwa wanashiriki hii kumbukumbu ili tuendelee kusensibiliser vijana wajue ya kwamba hii siku ni siku kuu ambayo watu wanapashwa kuwa na historia ya kuikumbuka.
Naam, nashukuru sana kwa kuweza kuiangalia Tanganyika TV. Nafikiri ni kitu kizuri sana pale ambako tunakuwa tunakuletea kila kitu kinachojiri ndani ya Kivu ya Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Niite Rajab Kiza Kabonga nikiwa niko maeneo ya Sange na ripotia nikitoka hapa kwenye kaburi la watu 301 walizikwa kwa pamoja, na pale pembeni yangu pia kuna kaburi la watu 14 wale ambao waliuliwa na yule askari wa jeshi la taifa walizikwa pale na wote walifanyiwa sala ya pamoja. Usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii ya Tanganyika TV, tuko YouTube, tuko Facebook na sehemu zote. Pia vile vile tembelea page yangu ya Facebook Rajab Kiza Kabonga.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.